Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nilitafuta kuwahimiza, tafadhali, kila yeyote ambaye ana upendo wa inji yetu ya Kongo, tafadhali tukeshe kwa maombi, tukeshe kabisa, tusiingie mu distraction, tusizubae, maana hivi vita sivyo vya kawaida. Kitabu cha Yohana 10:10. Hivi vita sivyo vya kawaida. Kwa hiyo tujikaze sana. Ingawaje tunaweza tukasikiliza habari za nchi, tunaweza tukasikia mahabari huku na huku, lakini tusingalijifokalize sana kwa hiyo mahabari. Macho yetu hayangali angalia sana mambo yanayopitikana, lakini macho yetu yamtazamie Yesu Kristo. Tafadhali sana tukeshe kwa maombi. Kitabu cha Isaya 62. Tujikaze, basentinele bale bazamu ambao Bwana aliweka ili kuombea inji. Tusikae kimya, tusizubae, tusikuwe distrait sababu ya hofu, sababu ya woga, sababu ya kuona kama vile mambo iko kama vile hayataendeka wala je, kuanza kujiswali mengi mengi, mashaka. Hapana, tusiwe na mashaka. Maandiko yanasema ya kuwa mwenye haki ataishi kwa imani. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 10, tukisoma mstari wa 35 mpaka 39, tusome pale tutaelewa. Tumtazamie Yesu, tukeshe kwa maombi, tusingie mu distraction. Adui iko anatafuta kutuzubalisha na mambo mengi ya kutuvunja moyo, lakini tumtazamie Yesu. Nilitamani kuwahimiza ndugu zangu. Mungu awabariki sana.